Bahati nzuri mazingira yetu ni mazuri mno. Mazuri, utafikiri ukienda bweni utafikiri unaingia hotelini. Mimi nimesoma chuo, sijasoma chuo nikitumia bweni zuri kama hili. Lakini hapa Misungwi Sekondari, yani kiukweli nimefurahi sana kuona mazingira haya. Hivyo mkurugenzi, kwa hilo tu mkurugenzi, afisa elimu na jopo lako nawapongeza sana kwa kazi nzuri hiyo ambayo imetendeka pale. Lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, hizi zote ni hela ambazo anazileta hapa ili watoto mkija hapa msome vizuri bila kuwa na mawazo ya aina yoyote.
Kabisa.
Kazi yako iliyokuleta hapa ni kusoma. Kwa hiyo form 5 mpaka sasa tumeshawapokea 26. Tunategemea kupokea wengine 60. Tukaja kujionea, je, hao 60 wakija leo, labda jioni ya leo wamefika wote, tutawalaza, tutawalisha, watatembea katika mazingira mazuri. Tumekuta vitanda vipo vinawasubiri, mabweni yapo yanawasubiri, chakula kipo kinawasubiri, kila kitu kipo kinawasubiri. Hatuna msalie mtume katika mtu anayempa mtoto mimba. Hivi mabinti wangu hawa nije nikute mtu amewapa mimba? Sijui watanibebea mbeleko gani. Na sio hapa tu, Misungwi wanafunzi wote. Mimi natembea kila shule na nataka ripoti hizo za kila siku. Nipate mtu amempa mtoto mimba. Kwa kweli mimi nipo tayari kwa lolote lile na sintambakiza salama. Yaani watoto hawa ni lazima sisi kama wazazi tuwahakikishie ulinzi wa kutosha, kila mmoja afikie ndoto zake. Isitokee baba jitu zima huko na kuja kumpa mtoto mimba. Yaani na nitapambana naye kufa na kupona. Nifie njiani nikiwa napambana na mbakaji yule.
Mpaka sasa kwa idadi ya wanafunzi 86 waliochaguliwa kujiunga mahali hapa, tayari wanafunzi 16, 18 wameripoti ambao ni sawa na asilimia 34. Kwa hiyo ndani ya siku 3 tuna asilimia 34. Yumkini baada ya wiki 2 asilimia 100 itakuwa imetimia, na hivyo inathibitisha mwitikio mkubwa wa wazazi kuleta wanafunzi kujiunga na shule hii. Na kimsingi shule hii inajitangaza kwa matokeo yake, ndio maana wanafunzi wanakuja kuripoti on time. Ukiangalia performance ya kidato cha sita, hatuna division 0, hatuna division 4. Wanafunzi wetu wanapiga division 1, 2 na 3 very minimal. Na kwa mtizamo na mpangilio, mipango tulionao ni kwamba shule hii inakwenda kupata division 1 pekee, shule ya pekee. Wanafunzi wetu wa form 6 mwaka huu wako very determined, division 1 ni ya kufikia. Kwa hiyo hata form 5 waliopangwa ndani ya hii shule wasiwe na wasiwasi. Sisi huwa siku zote ni vichwa na sio mikia.
Miundombinu yote ya kuwapokea 5 imekamilika. Mabweni tumetembelea, mmeyaona yako standard. Fedha ya chakula tayari imeshaingia, na ndio maana kwamba unakuta sasa watoto wako tayari kwa maana ya masomo. Kikubwa ambacho tunakiashua kama serikali, kama alivyosema Mheshimiwa DC, tuhakikisha kwamba kila kinachohitajika kwenye shule kinakuja kwa wakati. Mfano, umefika pale umeona kuna bweni lingine tunalijenga pembeni, lile lazima tulikamilishe pia kwa wakati, kwamba kwa miaka yote tunavyozidi kuongezeka, maana na sisi miundombinu inabidi tuendelee kuiongeza. Kwa kiufupi kwamba halmashauri ya Misungwi imejipanga 5 na 6 kwa sababu wao kazi yao ni kusoma, sisi kazi yetu kuhakikisha kwamba wanasoma katika mazingira yaliyo bora.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Flora Davis, nasoma kombi ya HGK, mchepuo HGK. Niko mbele yenu ndugu watangazaji, nakuja kutoa pongezi kwa mkuu wa wilaya kwamba tunashukuru katika shule yetu umeweza kutusaidia, tumepata mabweni ya kutosha ambayo tunaweza tukalala usiku kwa uangalizi mkali na kuamka salama, pia kuendelea nini kusoma. Pia tunashukuru kwa chakula, kweli tunashiba, asante kwa hilo sana. Kingine tunashukuru sana kwa walimu waliotuletea hapa, tunashirikiana nao vizuri, tunafanya vizuri katika masomo yetu, hivyo tunakuahidi tutafanya vizuri katika masomo yetu. Na kitu kingine tunaomba tu Mungu atusaidie, kwa sababu mnaweza mkawa mnatuletea mabweni au tunakula tunashiba, ila kama hamna Mungu hamna kitu chochote. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo.
Kwa majina naitwa Naima Hashim, natokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Kyerwa, Shule ya sekondari Chanyangabo. Ninachotaka kuongea hapa ni kwamba naisifia hii shule na nimefurahi sana kufika katika hii shule. Kuanzia dada zangu walinipokea vizuri, wana upendo wa hali ya juu na utanifanya niende. Cha pili, miundombinu mizuri, umeme wa kutosha, maji ya kutosha. Nilipotoka hapo kuwepo na maji na ninasema namshukuruni sana Mama Samia na kazi endelee kweli. Kwenye swala la taaluma, mimi nachukua kombe la CBG na nahakikisha nitapata wani ya hiyo kombe la.